Uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Margaret Tala, nitakayekuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Daudi Lufungulo mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Kayenze wilayani Geita, amefariki dunia kwa madai ya kuzidiwa na maji wakati akioga kwenye bwawa la maji lililopo mtaa wa Samina, kata ya Mtakuja mjini Geita. Tupate undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu huyo, wamesema Daudi Lufungulo alikuwa na kawaida ya kuchota maji na kuoga pembeni ya bwawa hilo, lakini siku ya tukio aliingia kuoga ndani ya bwawa hilo na kushindwa kutoka baada ya maji kumzidi.
Katika kujirusha nikaona kama amejirusha akaenda moja kwa moja kurudi. Na mimi kwa vile najua kidogo kuogelea, ila si mzoefu sana wa kuzamilia kwa kuogelea juu kama kawaida najua. Nikasema ngoja nishukemo, kwa vile ameenda chini, kawaida akienda waga wanarudi. Mimi nikaenda nikasimama mo kwenye maji nikamsubirishia kama ndani ya dakika 10 hivi, hakuibuka.
Na maana alipojirusha alienda mazima sasa akurudi tena. Yeye mwenyewe kabisa, na alivua nguo hapo na kujirusha yeye mwenyewe.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Samina na mtendaji wa mtaa huo wamepiga marufuku shughuli zote ikiwemo kuoga, kufua na kuchota maji kwenye bwawa hilo wakati wakiendelea kutafuta namna ya kulifukia.
Wakati tunashauriana na serikali kuona namna gani tunaweza tukafikia mabwawa ya namna hii, tunaomba tuchukue tahadhari, tuwaase hususani watoto, lakini na watu wengine tuepuke kuyatumia mabwawa haya.
Ukiangalia madimbwi huwezi kujua yamechimbwa yana kina gani na urefu gani, lakini waache kutumia kuyaoga haya maji pindi pale tutakapoona utaratibu wa kuyafukia kama itawezekana.
Na mimi naomba nisisitize kama kiongozi wa chama kwenye kata hii kwamba madimbwi haya yaangaliwe kwa kina, ikiwezekana yafukiliwe kama inawezekana.
Mkuu wa kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji Geita Wambura Fidel amesema chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika na kuwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ikiwemo kutoa taarifa haraka kwa jeshi la zimamoto na uokoaji pindi wanapohitaji msaada wa maokozi.
Kwa hiyo bwana hatujui kwamba alikuwa na lengo lipi, alikuwa anataka kuogelea au alikuwa na dhamira nyingine tofauti. Lakini kiujumla ni kwamba tuwaase watoto wetu na watu wazima tusipende kuogelea ogelea kwenye madimbwi kama haya. Kwa hiyo tuchukue tahadhari.
Nikiripoti kutoka wilayani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Jeshi la polisi nchini limesema katika kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia limepanga kuja na mkakati wa pamoja kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya tafiti mbalimbali ambazo zimelenga kubaini na kukomesha vitendo vya kihalifu. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Daktari Lazaro Mambosasa amesema moja ya majukumu yao ni kulinda raia na mali zao, ambapo amebainisha kuwa kupitia kitengo cha utafiti ndani ya jeshi hilo na katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam wameona vyema wafike chuoni hapo ili kujifunza masuala mbalimbali ya tafiti. Aidha, Daktari Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kuwa malengo ya mkuu wa jeshi hilo IGP Camillus Wambura ni kuona jeshi la polisi linawekeza katika tafiti, ambapo amebainisha kuwa jeshi hilo limepanga kuingia makubaliano baina ya chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam pamoja na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika kufanya tafiti.
Na kama unavyojua, mafunzo bila kuwekeza kwenye utafiti, unaweza ukafikiri unakwenda vizuri, kumbe huendi vizuri. Jicho la utafiti ndo linakumbusha mapungufu yaliyoko kwenye taasisi ili taasisi yenyewe ijipange kwa ajili ya kurekebisha hayo. Nakumbuka kazi yetu sisi Jeshi la Polisi Tanzania ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Na ili hayo yafanyike ni lazima tuwekeze katika swala la utendaji wa haki, kutenda kwa weledi, uaminifu na uadilifu vituongoze katika kukamilisha hayo.
Ulimwengu wa sasa unakwenda kwa kasi na ni ulimwengu ambao tunatumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo bila kupata utafiti, kushirikiana na watu wengine ambao wamebobea katika fani ya utafiti, ili na wewe uweze kuona kuna nini kinachoendelea, ili uweze kwenda na hali hiyo. Kwa mfano chuo hiki wanasema wameanza utafiti rasmi Japo ulikuwepo, lakini walianza rasmi toka mwaka 2014. Kwa hiyo ukiangalia utaona haya ni maonyesho ya 8. Kwa hiyo ina maana wako hatua ya mbele kiasi hicho.
Na mtazamaji, turejee tena kaskazini ambapo mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda amewataka wakazi na watumishi wa mkoa huo kumpa ushirikiano ili aweze kutimiza malengo ya kuwaletea maendeleo kama ilivyokusudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mtanda ametoa kauli hiyo wakati wa makabidhiano ya ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali Suleiman Mzee, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ameagizwa na Rais kwenda kuendeleza yaliyoanzishwa na mtangulizi wake. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali mstaafu Suleiman Mzee amemwomba Saidi Mtanda kuhakikisha mkoa wa Mara unapata stendi kuu ya mabasi, kwani ndiyo hitaji kuu la wananchi. Ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini na kumpa nafasi hiyo ambayo anaamini ameitumikia kwa weledi mkubwa.
Mkoa wa Mara hatuna hata stendi ya mkoa. Mikoa mingine yote wana stendi za mkoa. Haya yote tunashindwa kuyatumia kwa sababu ya migogoro. Kila jema unaotaka kulianzisha lazima liwe na migogoro. Kwa hiyo utakaa na wakuu wa wilaya, kila mkuu wa wilaya atakupa challenges anazozipata katika wilaya yake. Lakini nakuomba stendi ya mkoa hatuna. Kwa hiyo kwenye mkoa huu kuna miradi mingi katika kila wilaya haijakamilishwa. Kwa watu tu kukosa kuwa wabunifu na ubishi.
Meja Jenerali amefanya kazi kubwa na mmekuwa mkiisikia, ambayo haijafanywa na mtu yoyote. Na katika maisha wapo wanaothubutu ambao ni wachache sana, na miongoni mwa wachache hao Meja Jenerali, wewe uthubutu unao. Kazi aliyoifanya ni kazi ambayo ameniagiza niiendeleze, sio kutengua Torati bali kuimarisha Torati. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika hapa ni kuendeleza yale mazuri ambayo Meja Jenerali ameyaacha.
Madiwani katika halmashauri ya mji wa Kibaha wametakiwa kusimamia fedha zilizotolewa na serikali za miradi ya maendeleo ili zifanye kazi iliyokusudiwa na kumsaidia Rais katika kuhudumia wananchi katika nyanja mbalimbali. Margaret Malisa ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na madiwani katika kikao cha robo ya tatu ya mwaka 2023, mbunge wa Kibaha mjini Silvestri Koka amesema wamepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kutoka katika mfuko wa maendeleo wa Rais, fedha ambazo tayari wamepanga kuzitumia katika miradi ya maendeleo ikiwemo elimu na afya.
Mimi niwaombeni sana, fedha yoyote inayokuja katika kata yako huhitaji kusubiri mpaka iingie kwenye matatizo. Tuwe mstari wa mbele kuisimamia iende pale panapotakiwa na ifuate utaratibu. Hatuna sababu tuje na hoja hapa ya kuelezea fedha imekuja, utaratibu wa kufuata, kwa sababu tayari sisi tumekabidhiwa kamati ya maendeleo ya kata.
Akichangia mjadala mara baada ya taarifa za wakala wa barabara TANROADS na wakala wa barabara vijijini TARURA, diwani wa kata ya Pichandege Karim Mtambo ameomba barabara ya kuelekea hospitali ya wilaya Kibaha Lulanzi ikarabatiwe kwa dharura, huku madiwani wengine wakieleza changamoto mbalimbali katika barabara zingine zinazohudumiwa na TARURA na TANROADS.
Pale kwa kweli sitaki asubiri mpaka mwezi wa 9, vinginevyo nakwenda bungeni, kwa sababu ile barabara inafahamika ni hospitali na ni hospitali ambayo inakimbiza watu kwenda hospitali za rufaa. Leo unakutana ambulance inapiga king'ola, lakini mbele kuna lori haipiti. Amekwenda.
Kuhusiana na ile eneo hapa kutoka barabara yetu inapoishia njia 4 mpaka kata ya Tangini ambako ni mwisho pale eneo la stendi. Ni lini wale wananchi ambao wako ndani ya ile barabara wataenda kuondolewa ili maendeleo ya maeneo haya mawili ya Maili Moja na Tangini yaende kufanyika? Kwa maana
Ni lini sasa mtaboresha ile michepuko ya kuja kwenye barabara ya Old Morogoro Road? Asante.
Bado sisi kama wananchi tunaomba zile mita 60 kama ilivyokuwa kwa mkuu wa mkoa mwanzoni ziendelee kubaki. Hizi 60 zilizowekwa zinaweza zikatosha kwa ajili ya huduma hiyo ambayo inatolewa.
Halmashauri ya mji wa Kibaha kwa mwaka wa fedha 2022-2023 imekadiria kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 45.8 kutokana na ruzuku, mapato yake ya ndani pamoja na mashirika mbalimbali ya maendeleo. Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Na kwingineko duniani, Rais wa Marekani Joe Biden amesema mafanikio yamepatikana katika mazungumzo baina yake na spika wa bunge la nchi hiyo Kevin McCarthy wakati chama cha Republican juu ya kikomo cha deni la taifa la nchi hiyo. Wawili hao wamelenga kufikia makubaliano ya kuongeza kikomo cha kukopa cha serikali kwa miaka miwili ili serikali hiyo iendelee kulipa deni lake, huku wawekezaji nchini humo wakiwa na hofu kuwa huenda nchi hiyo ikachelewa kulipa deni hilo kwa wakati licha ya kuwepo kwa mazungumzo yanayoendelea. Biden amesema kuna siku ya Alhamisi ambapo kumekuwa na mazungumzo baina ya jopo lake na jopo la upande wa spika McCarthy na kwamba mazungumzo hayo ya pande zote mbili yamefikia hatua nzuri. Ukomo wa deni ni kikomo cha matumizi kilichowekwa na Congress ambacho huamua ni kiasi gani serikali inaweza kukopa, suala ambalo Democrats na Republican hawakubaliani. Wachambuzi masuala ya uchumi nchini Marekani wamesema ikiwa nchi hiyo haitaheshimu wajibu wake, basi kuna uwezekano wa kutokea athari kubwa za kiuchumi. Na mtazamaji, na sasa ni habari za michezo na burudani. Timu za taifa za mchezo wa cricket Tanzania kwa upande wa wanawake, wanaume pamoja na vijana wenye umri chini ya miaka 19 zinaendelea na maandalizi kabambe kujiandaa na mashindano tofauti ikiwemo ya kufuzu kombe la dunia. Tupate taarifa kamili.
Ni sehemu ya mazoezi ya timu hizo yanayofanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo kocha mkuu wa timu hizo Jimmy Kamande anaeleza kinachofanyika kiufundi wakati huu wa maandalizi.
Hapa ni special training basics zile za special batsmen, special bowlers. So kuna ma groups tunaita wakati wa asubuhi tunafanyia hizo special skills. Ukiangalia kama leo tuko na bowlers peke yake hapa asubuhi kwa upande wa vijana, pia upande wa kike tuko na batsmen upande wa wasichana. So tuko na tournament tatu hapa muhimu sana huu mwaka. Kwanza na under 19 boys hapa tunaanza July, national team boys iko November mwisho, na pia wasichana ile kwa mwisho wa November mwanzo wa Disemba.
Anaeleza kuridhishwa na mapokeo ya wachezaji wakati huu wa maandalizi, huku wachezaji wenyewe wakizungumzia matarajio yao.
Wasichana, vijana wote hapa, kila mtu anajitahidi. Hakuna kitu inaweza kuwa 100%. Ndio maana tunawafundisha tujaribu tusogee mahali tuko. Na tunaendelea vizuri, tutakuwa na nashukuru bidii yao iko juu sahi.
Maandalizi walioandaa walimu wetu ni mazuri ambayo yanatufanya tujijenge vizuri ili kukutana na hizo timu 8 Disemba. Na tunatumaini tutafanya vizuri Mungu akipenda.
Yanaenda vizuri, tunajitahidi, tunakuja asubuhi hadi jioni, tunafanya mazoezi na timu yetu ipo vizuri, tumejiandaa na tunajiamini zaidi. Na hapo tunapokwenda kwenye mashindano Nairobi, tunaenda kujiimarisha zaidi ili tuwe tukafuzu kombe la dunia.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Na mtazamaji, ilikuwa ni habari kwa ufupi na sasa nimefika tamati. Mfululizo wa habari hizi na nyinginezo usikose kuwa nasi saa 1 kamili jioni. Mimi ni Margaret Tala, tafadhali endelea kubaki nasi.